Gavana, wewe kama bosi yangu, mimi peke yangu siwezi kukusaidia kupata kura. Gavana, lazima nikuwe na vijana, na hao vijana kukuwa na wao lazima wawe na kitu ya kuweka kwenye tumbo, gavana. Kwa hivyo gavana, with all due respect my boss, today I want to tell you this and I'm giving you a very simple challenge. Please kuja tu Lukoye hapa, kwa sababu mimi nilikuwa pale mbele na uliona niking'ang'ana na nilikuwa na vijana hapa. Ningekuwa peke yangu, mheshimiwa gavana, singeweza. Ndio wewe upate hicho kiti cha ugavana, hawa vijana walikuwa nyuma yangu. Naomba fursa hii gavana, kuna kazi za enforcement zinatangazwa za watu 100. Naomba gavana, chukua tu hata watu wawili kutoka hapa Lukoye, mheshimiwa gavana. Mheshimiwa gavana, nakuheshimu sana kama kiongozi wangu, nakuheshimu sana kama bosi yangu, lakini mheshimiwa gavana, yale maneno ambayo watu wanasema kwa ground, mheshimiwa gavana, si mambo mazuri. Umekaa na watu wa masuti kwa ofisi, mheshimiwa gavana, and I love you as my boss, mheshimiwa gavana. Hawa watu wa masuti hawakupatii advice ambayo unafaa upate, mheshimiwa gavana.
Mwambie.
Mheshimiwa gavana, information iko hapa kwa ground. Information haiko huko kwa ofisi, mheshimiwa gavana. Nataka nikuambie iko watu kwa ofisi yako, na next time I will name them by name. Hao watu wanataka kukudanganya. Kura haiko kwa ofisi, mheshimiwa gavana. Ambia hao watu ambao wako kwa ofisi, hizo mishahara ambazo unawalipa wakuje wakae nao wananchi hapa chini, mheshimiwa gavana. Hao watu wakuje hapa, watu wasitoke kwa ofisi wanaenda kwa baa kukunywa pombe, alafu ikifika 2027 mheshimiwa gavana, unapiga simu tukuje tukusaidie. Lazima tukule na hao watu, mheshimiwa gavana. We am requesting you as my boss and